Na niwasihi tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Juzi tumekuwa na mambo misukosuko kidogo, kwa sababu mnajua vile kumekuwa na vita katika sehemu ya Mashariki ya Kati, kati ya Marekani na Iran na Israeli. Mahali tunatoa mafuta, njia zimefungwa, meli zinapitia njia mrefu ndio zifike Mombasa, kwa sababu zile njia za kawaida zimefungwa. Insurance ya mafuta imepanda, mafuta yenyewe yamepanda, transport ya mafuta kwa sababu njia ni ndefu imepanda. Na mimi nataka niwahakikishie, serikali ya Kenya inafanya vyovyote vile kuhakikisha ya kwamba tumedhibiti hiyo bei, hata kama kuna hiyo msukosuko, ndio wananchi wasiumie zaidi. We are working hard. Already tumepunguza kodi ambayo ilikuwa 16% ya mafuta, tumetoa 16%, tumeleta 8%. Vile vile tumeweka pesa ya serikali in the last 2 months, 12 billion shillings, actually 13 billion, ambaye ni ya kusaidia kupunguza hiyo bei. Kama hatukutoa hiyo 13 billion, kama hatukuweza kupunguza hiyo VAT, hiyo mafuta karibu ifike shilingi 300 na wananchi wengi wangeumia. So we are trying to moderate, na bado tunaangalia ni hatua ingine gani tunaweza kuchukua ili tuendelee kudhibiti hiyo hali, hiyo bei hata zaidi. Mimi nawaomba tuwe wavumilivu, tuwe watulivu, na kama mtu ako na maoni anatoa kwa serikali, tutoe kwa njia ya amani, tusiharibu mali, tusitatize wenzetu.